Alafu tuangalie Mungu atakavyoshughulikia. Ilibidi mwenyewe achukue gari, anaenda kufika kwa nabii, baba, nimekuja kwako, niombee msamaha. Na baada ya msamaha naenda kuchana, nitachana ile karatasi lipo kabisa mezani, lakini nitachana. Mahakama ya jadi haikuwepo katika nchi hii. Mamlaka. Tukitembea na Mungu vizuri, mamlaka ya nchi Mungu anaweka mikononi mwetu. Sio kama unanielewa. Hivyo unaelewa vizuri? Narudi mara ya mwisho. Tukitembea na Mungu vizuri, mamlaka ya nchi Mungu anaweka mikononi mwetu. Lakini kuna hatua mpaka hilo jambo lifanyike. Na haya mambo yanaweza yakatusaidia kuwa kama vile msingi. Sasa tunatoka hapa, tulizungumzia katika maombi ya hiari kwamba Yakobo, huyu mwenzetu Elia ameomba kwa bidii. Tukasema kwamba maombi haya ya hiari yanatakiwa bidii, na jana nilieleza bidii, nikasema kwamba maombi ya bidii yana mzigo, yana upana katika ulimwengu wa roho. Nilieleza mambo mengi jinsi ambavyo huwa yanaenda, yanafanya nini dhidi ya tatizo lililopo. Nilisema mambo mengi jana. Nilisema kuhusu mzigo, yani ua fence ambayo maombi yanafanya katika ulimwengu wa roho. Nilisema kuhusu bakuli ambazo hujazwa na maombi ya watakatifu. Alafu Mungu anaachia zile bakuli zimwagwe duniani ili kutimiza kile ambacho watakatifu wanaombea. Kwa hiyo sasa tuzungumzie kitu kingine baada ya bidii. Maombi ya hiari yanatakiwa ushirika na Roho Mtakatifu. Jana tulizungumzia juhudi, leo tunazungumzia ushirika na Roho Mtakatifu. Tukisoma katika maandiko ya kitabu cha Warumi sura ya 8, utaona kuna neno pale katika sura ya 8 mstari ni ule wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Tunazo syllabus hapa, kama utahitaji syllabus unaweza kuja kukoboa, tuna mchango kidogo ambao mwenyekiti atakwambia, maana kuna mambo ambayo tunayatoa kwenye syllabus alafu naongeza na maelezo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8, Paulo anazungumzia ushirika wa Roho Mtakatifu na mtumishi wa Mungu wakati wa maombi. Anasema kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kuomba, kuna kuomba na kuna kuomba jinsi ipasavyo. Na ili uweze kuomba jinsi ipasavyo, Roho Mtakatifu ndiye anakusaidia. Sasa unatakiwa ujue hili andiko matumizi yake, watu wengi wanaharibu hili andiko. Watu wengi wanaharibu. Watu wengi wanakaa ni wadhaifu kiroho, maisha yao sio mazuri, na wanachukua hili andiko wanasema kwamba Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. Tunapokaa hiyo kaa hivi tu, tutakapoenda mbele za Mungu kwa maombi atatusaidia, yaani atatukubali na udhaifu wetu. Unaeleza hilo andiko sivyo lilivyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unalieleza tofauti kabisa na jinsi lilivyo. Hili andiko linaonyesha ya kwamba mwanadamu, mtumishi wa Mungu, anapoenda kuomba Mungu, kuna wakati anaweza kuomba isivyopasa, na akiomba isivyopasa hatojibiwa, na anatakiwa sasa aombe ipasavyo. Na katika kuomba ipasavyo anatakiwa awe na ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni mdhaifu. Mdhaifu. Kuna nini hapa? Udhaifu katika kuomba uko wapi? Wakati ambapo mtu anaomba Mungu, amepeleka hitaji lake, anaomba, Anaomba, anaomba asipate majibu, anaomba asipate majibu, anaomba asipate majibu. Alafu anaenda mbele za walimu na watumishi wengine, wanamwambia naam, Mungu alishasikia, atatenda kwa wakati wake. Sasa wewe unasema basi nihitaji Mungu alishajibia, aidha atatenda kwa wakati wake, na naacha kuliombea. Nabii hatakiwi kwenda hivyo. Kuhusiana na maombi, nabii hatakiwi kwenda hivyo. Jana tulisema kwamba nabii katika maombi ya bidii anaomba liwalo na lifanye nini? Na liwe. Mungu usipobadilisha mambo hapa, afadhali nife badala ya watu wangu kufanya nini? Ndivyo nilivyoeleza jana. Unaona? Kwa hiyo maombi ambayo unayoyaomba yasijibiwe, kuna sababu. Sasa wakati ambapo wewe unaenda mbele za Mungu kuomba, hili andiko linasema kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu. Udhaifu ni upi? Kuna wakati unapanga hitaji, nitaombea hili hitaji, lakini haujui kanuni hitaji hili katika ulimwengu wa roho, kwenye mapenzi ya Mungu, hili linakubaliwa aidha halikubaliwi. Na utajuaje ya kwamba hili hitaji ambalo nimelipanga halikubaliwi? Wakati ambapo umeomba Mungu, unaanza kuingia kwenye maombi na umekuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupa alama ya kukuonyesha kwamba hili hitaji halikubaliwi. Alama hizo, ya kwanza ni unasikia moyoni unaingia huzuni. Unaomba lakini ndani kuna huzuni. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili, unaweza kufikia mahala ukasinzia, ukalala usingizi. Sasa mimi nimekuja kuomba, naanza kusinzia, kuna nini? Unatakiwa uache kuomba ile hitaji, kuliombea, uanze kumuuliza Roho Mtakatifu, hautaki hili hitaji? Kwa sababu andiko linakwambia hivi katika mstari wa 27, inasema hivi: na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Mungu. Yaani Roho Mtakatifu, nilieleza jana kwamba mbele ya kiti cha enzi kuna roho saba ambazo zinawakilisha Roho Mtakatifu kwenye kiti cha enzi. Sasa kupitia roho saba mapenzi ya Mungu hujulikana kwa wanadamu kupitia hizi roho saba wakati Roho anapokuja duniani. Na wakati ambapo wewe una hitaji lako, yeye ambaye anajua nia ya Mungu kwenye kiti cha enzi anaweka huzuni ndani yako kukwambia hili hitaji ambalo umetaka kuombea hili halikubaliani na mapenzi ya Mungu kwenye kiti cha enzi. Ukiomba haitapata jibu. Sasa unaposikia huzuni na usingizi na kujia, unasema hili hitaji, Roho nipe hitaji lingine. Unaanza kumshirikisha, nipe hitaji nitakalombea na niliombeje? Unanielewa vizuri? Hawaelewi, wako kimya. Wengine wanacheza na watoto. Hapo kimya kabisa, wengine wanacheza na watoto.
Hapana,
Hiyo ni sikitiko sana. Tena sana.
tunaelewa mzee.
Roho Mtakatifu unapofanya naye ushirika, ninyi mabinti, kesho utaolewa, unatakiwa uombe Mungu akupe mke mume ambaye utaendana naye sambamba mpaka mwishoni kaburini. Na kama maombi yatakuwa yale ambayo nilisema jana, unaenda mbele za Mungu lakini moyoni umebeba tayari picha ya mtu, Mungu anakwambia huyo huyo. Jana nilisema kuna aina ngapi za mapenzi ya Mungu? Wale niliokuwa nao jana. Ulikuwepo Majela? Au ulikuwa umeshatoka? Majela ulitembea sana jana. Mambo yalikuwa mengi kichwani. Nilisema kwamba kuna aina mbili za mapenzi ya Mungu. Kuna mapenzi yaliyopo na kuna mapenzi ya kulazimishwa. Mungu anaweza akatenda jambo kwa wewe kumlazimisha, lakini sio mapenzi yake. Lakini atakapokuambia fanya, ukianza kufanya tena anakuja kukushambulia. Nikatoa mfano jana wa Balaamu. Mungu alimwambia Balaamu nenda. Balaamu amekuja kukodiwa na Wamoabu kwamba aende kulaani wanani? Waisraeli. Mara ya kwanza akakataa. Mara ya pili alipoona wamekuja na vifurushi vya vitu, akasema Anasema hey, mtu akienda hapa vifurushi hivi bwana nitapata. Moyoni ameridhia kwenda. Ndo akaenda, ngoja ngoja niulize Mungu sasa. Ndo akaenda mbele za Mungu, lakini moyoni ameridhia. Mungu, unataka nifanyeje? Mungu akamwambia nenda. Mungu anafuata mapenzi yako. Balaamu anaanza safari, kufika njiani punda breki. Anaanza vita yeye na punda wake. Na ndivyo walivyo manabii na watumishi wengi katika maisha yao ya huduma. Wana migogoro na watu wengi, wana migogoro na watu wengi kwa sababu wana blindness, wana upofu, hawajui yapi mapenzi ya Mungu ya kufanya. Mtumishi wa Mungu hatakiwi kuwa na migogoro na watumishi wengine, hapana, kwa sababu Roho Mtakatifu mahala alipo kuna amani. Na ukisoma katika maandiko ya Wakolosai sura 3 mstari wa 15 amesema tumeitiwa kifungo cha amani. Nimeeleweka? Sasa ukiona hao wewe upo hapa migogoro, mimi nawatoka, naenda kuanza vya kwangu. Huko nako tena vurugu, ujue tatizo wewe ndio unalo. Sijui kama unaendelea vizuri. Ulikuwa hapa vurugu, natoka naenda pengine. Hapa napo vurugu, jua wewe ndio una matatizo. Kwa nini hao hawakuwepo hapa? Ulitoka, kulikuwa tatizo. Tena umekuja hapa umekuta wengine ambao hawakuwa kwenye kundi ile, tena matatizo. Wewe ndio una problem. Na tumeitiwa kifungo cha amani. Na kama huoni moyoni mwako Yesu ameachia kifungo cha amani, ujue kwamba una tatizo la wito. Sasa Roho Mtakatifu anaacha huzuni, anaweka huzuni ndani yako. Hili hitaji unaliombea, lakini moyoni unasikia kuna huzuni. Hili hitaji unaliombea, lakini unaona kuna kama upweke. Nimesema mambo mawili na tatu ni upweke. Mimi ninaomba nasikia kama upweke. Ina maana Roho Mtakatifu anakupa alama za kwamba uko peke yako, siko na wewe kwa hilo hitaji, kwa sababu kwenye kiti cha enzi halitakubaliwa. Utaniuliza ni kwa nini? Jibu ni kwamba mahitaji yetu yanapimwa kwenye kiti cha enzi, kwamba hili analoliomba majibu yake ataweza kubebana nayo. Hili analoliomba ardhi ambayo amekalia itaweza kubebana nayo kulingana na mazingira yaliyonayo. Kwa hiyo kwenye kiti cha enzi hayo mambo yanapimwa. Unaona bwana? Kwa hiyo unatakiwa ujue sana. Mimi nakujua mzee mmoja pale Kigoma pale alikuwa na mke, akaanza kuomba Mungu amwezeshe ampe pesa, alikuwa hana chochote. Mungu akatuma watu, nenda uambie kwamba namjibu sasa, mwezi huu nitamjibu. Sasa siku moja alikuwa nyumbani, moyo ukamwambia toka hapa Kaseke nenda Kigoma kwa kaka yako uende kusalimia, tena uende kwa mguu. Akaingia ndani akaaga watoto, akaanza njia kwa mguu. Anakaribika kufika kwenye daraja lile la mto Lwichi, akasikia haja, ngoja niende haja. Anafika mahala, moyo unamwambia nisikalie hapa, inawezekana watu wananiona, ngoja niende mbele. Alipofika mbele kidogo, akakuta pale kuna baloni, zile baloni zile za pipa tatu. Wanani waliokuja kuweka baloni hizi hapa, zile kubwa kubwa za pipa zile? Akajaribu kutikisa moja, akaona chini kuna wallet kubwa. Kufungua ile wallet mna hela. Sasa yeye hajui dawa. Yo, hawa hivi vitu hapana. Hajui Mungu amemwambia kwamba mwezi huu nitajibu, nimuondoe kwenye umaskini. Ngoja niende kwa mwenyekiti. Akaenda Kasuku pale kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, wezi kuna mahala wameiba. Na mimi nimeona na wallet hii, na tena nikuonyeshe vitu. Mwenyekiti akaita wanamgambo, twendeni na baskeli, wakazoa vyote. Akaenda safari, akafika Kigoma, akamhadithia mkubwa wake. Mkubwa wake akamwambia, wewe mdogo wangu, hapa hakuna kitu, hapa hakuna kitu, hakuna. Muda wote huu wewe unamwomba Mungu akupe hela uoe. Sasa leo wewe umekuja kwa mguu, haukuzoea kupita kwa mguu pale, wewe unasubiri basi ya Mwarabu. Leo huyu umekuja kwa mguu, unafika mahali unasikia haja, unaenda haja, unaenda kuona kuna balon na wale, unachukua ile balon na wale unaenda kuwapa kwa mwenyekiti, eti kwamba wewe ni mtu mzuri. Utakufa maskini, ndugu yangu, nakwambia.
Porudi, ngoja nipite kwa mwenyekiti. Maana alifanya wiki kule. Kupita kwa mwenyekiti, mwenyekiti, uniambia kwamba nitakaporudi nipite hapo utanipa taarifa. Nipe taarifa. Mwenyekiti akamwambia ukirudi hapo tutakuweka ndani. Kwanza utoke haraka. Maana simu ilipigwa kwamba wewe ulikuwa miongoni mwa watu walioiba. Tatizo. Tusipojua kushirikiana na Roho Mtakatifu katika maisha na alama ambazo ameweka ndani zetu, tutakufa maskini. Na Mungu hakutuitia umaskini. Umaskini sio mpango wa Mungu katika maisha ya kanisa. Si tatizo, akili zetu zimeharibiwa na walimu waliotaka kututawala. Ili mtu akutawale, anaanza kuharibu mind, anaharibu mind yako, kukuonyesha kwamba kila kitu wewe hauwezi tu, kila kitu wewe. Sasa unakuwa siku zote mimi ni wa kutokuweza tu, ni wa kusaidiwa, siwezi kufanya. Anaharibu mind yako, mawazo yako yaharibike. Fikra zikiharibika, unabaki mtu wa kutegemea, tegemezi tu. Na ndio maana utakuja kuona makanisa yetu tangu Afrika tunabaki ni watu ambao tunapenda kusaidiwa. Unaona? Na wengi wetu wakapoteza taji kwa sababu ya hilo. Nisende mbali, muda huniruhusu. Tunazungumzia kushirikiana Roho na jinsi ambavyo Roho anaonyesha, anaweka alama ndani yako ili kwamba ujue kwamba hili hitaji halikubaliwi kule, ngoja tubadilishe. Na kwa kubadilisha sasa unatakiwa uhusiane na yeye akusaidie, akupe hitaji lingine. Tuko tunaelewana vizuri? Unatakiwa ushirikiane na yeye akupe sasa hitaji lingine, maana yeye ndiye ambaye anajua nia, mapenzi ya Mungu, anakuletea hitaji ambalo utaombea. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, anakupa akili. Anakupa akili. Katika mstari ule anasema anakupa akili. Unaona? Hivyo ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu tunaposhirikiana naye. Kwa hiyo katika maombi haya unatakiwa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Yeye Roho anatuombea kwa kuugua mbele za Baba. Sasa tueleze kitu kingine. Maombi ya hiari ni maombi ambayo ni maombi ya kumwomba Mungu akupe akili halisi. Akili halisi. Akili halisi ni ya muhimu sana kwa nabii anayeomba Mungu. Akili halisi. Danieli katika kitabu cha Danieli sura ya 9 aliomba. Aliposoma vitabu vya nabii Yeremia akaona siku za kurudi kwao Yerusalemu zimetimia. Akaenda mbele za Mungu, kwa nini sasa umetukawiza tusirudi nyumbani? Ukisoma katika maandiko ya kitabu cha Danieli sura ya 9 kwenye mstari wa 23 unaanzia pale unashuka, Mungu alituma malaika. Malaika akaja kumwambia Danieli, nimetumwa nikupe nini? Nikupe nini? Hakuna ambaye amefungua Biblia.
Majibu. Majibu.
Nimesema Danieli sura ya 9. Katika Danieli sura ya 9 unakuja kuona Danieli anazungumza kwamba ametumwa. Unaona? 22 akaniagiza akaongea nami akasema, Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, na wewe umependwa sana. Basi utafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Malaika ametumwa kuja kumpa akili ili ile akili iwezeshe kufahamu. Sasa je, Danieli hakuwa na akili? Jibu, Danieli alikuwa na akili. Kwanza Danieli alikuwa msomi. Alikuwa mtu ambaye alionekana mbele za mfalme ana hekima ya hali ya juu. Lakini wakati ambapo anaombea hitaji la kurudi kwao, Mungu anatoa malaika, malaika aje kumpa akili. Kuna akili ambayo Mungu anatupa. Hiyo akili inatuongezea vitu vingi sana. Na kuna akili za kawaida ambazo tumezaliwa nazo. Hizi akili zinatofautiana. Malaika akamwambia kwamba nimetuma nije kukupa akili. Kwa hiyo mambo Ya mafunuo, ya maono. Tunapotembea na Mungu kwenye maombi, yanahitaji akili ya kipekee ya kupewa na Mungu, ndipo uweze kufafanua mambo mengine ambayo yana mafumbo yasiyoeleweka. Kwa hiyo Danieli alipoomba, malaika akaja akamwambia kwamba Danieli, nimetumwa ili nikupe akili. Akili isaidie kumba mafumbo. Ukisoma katika maandiko ya Tito sura ya 2 mstari wa 3 hadi mstari wa 5, akili hiyo inasaidia wanawake vijana kuwapenda watoto wao. Maana wanawake vijana Paulo aliwaona kwamba huwa hawapendi sana watoto, wanakuja kupenda watoto wameshakuwa na utu uzima. Na ndio maana wanawake vijana kadhaa huwa hata kama amezaa watoto wawili, tatizo likiingia watoto watatu, anaamua kuacha watoto na anaenda kuolewa pengine. Sasa maandiko yanasema kwamba Paulo anamwambia Tito kwamba wazee wa kike wawafundishe hawa wanawake vijana ili wapate akili. Akili ya kufanya nini? Ya kuwapenda waume na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko ambapo tumekuja, ndoa nyingi ziko zinaharibika sababu ya pande zote mbili, wanaume wanawake wanakuwa hawapendani, wanapenda hela zaidi kuliko kupendana, na hiyo inakuwa ni shida sana mbele za Mungu. Akili hiyo inasaidia kukaa na wake kwa wanaume, wakae na wake zao vizuri, ili maombi yasizuiliwe. Mwanaume yeyote ambaye anamwona mkewe kama kinyago, maombi yake hayafiki mbele za Mungu. Kwa upande wa pili, mwanamke yeyote ambaye anamwona mumewe kuwa kinyago, maombi yake hayawezi kufika, sababu mume ni kichwa cha nyumba kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Huo ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mataifa yaliyoanguka. Taifa hili tulilomo ni watu ambao walipokea uamsho mkubwa sana, lakini baadaye walianguka, wakaachia mambo ya uhuru unaopindukia kuingia. Na hivyo unaweza kumfuata Mungu huku unalewa, haina shida, haina shida. Kunywa pombe unavyotaka tu, Mungu yuko kwako, haina shida. Huko unasaidia akili zako zisivurugane, kuna mambo mengi kichwani. Lewa tu, haina shida. Ni nini? Ni sigara. Wewe piga sigara, haina shida. Huko unasaidia pume zako usipate baridi sana. Lakini kweli kabisa moshi wa sigara unaweza kusababisha baridi usipate mwilini kweli? Sivyo. Ni mawazo yanayotokana na anguko. Akili inasaidia kutambua alama ambazo Roho ameweka ndani yetu. Danieli alipokuwa anaomba katika kitabu cha Danieli sura ya 8 mstari wa 18, utaona tena katika sura ya 10 mstari wa 9, Danieli alipokuwa anaomba alipatwa na usingizi. Sijui kama kuna tatizo hapo, mngeniuliza. Kuna tatizo lolote kijana? Kuna tatizo lolote? Maana nisiharibu energy kwa watu ambao hawaoni thamani ya kile kitu. Afadhali nikae chini. Kama hamuoni thamani, afadhali nikae chini, itanisaidia sana, badala ya kupoteza muda watu wanasema na mimi naona natakiwa nikate, sababu mimi nafanya ualimu hapa na sibembelezi. Hivi tunaelewana? Na kama unaona kwamba ninavyosema havikuingii, ninavuruga kichwa, upandishe kidole uje hapa niombe pepo atoke, uanze kusikia. Na kama una mambo nyumbani, toka taratibu tu nenda nyumbani, badala ya kuweka zogo hapa. Ni mahala ambapo patakatifu ambapo Mungu amechagua kwamba kwa leo tupokee hili neno, kwa sababu wakati mwingine hatutalipata.
Amen.
Na kila neno Mungu ameliweka kwa wakati wake. Hili lina wakati kwa siku ya leo, kwa sababu siku moja nilifungua simu nikaangalia kwenye YouTube, nikaona kuna mtu, nikauliza hapa ni nchi gani? Nikapigia mwenzangu ambapo Dar es Salaam, akaniambia hapo ni Kenya. Anasema kwamba kuna mataifa matatu ambao Mungu amewanyang'anyia nchi. Taifa la kwanza ni Israeli, taifa la pili ni Marekani, taifa la tatu Ni wewe ulioko hapo, ni mimi. Na nchi ambayo Mungu anatunyang'anyia ni Kongo, ardhi yako wewe. Sasa wakati ambapo tunafundisha jinsi unavyoweza kwenda mbele za Mungu kunyang'anya ile ardhi, wewe unaanza zogo, kichwani hakuna kitu. Unaridhika na kazi unayoifanya kwenye kampuni, lakini baada ya miaka 10 huko wima utashinda na hiyo kazi au utaifanya. Uandike ninavyokuambia. Kule kwetu tuna watu wengi weusi ambao tumewakuta huko hawafanyi hizo kazi, wengine wamepata magonjwa. Hii ni nchi ambayo inajua kubeba watu kiutumwa. Hii jaribu kuuliza watu ambao wameshanunua nyumba, nyumba zote zinalipia tax, zinalipia insurance, nyumba zote. Hiyo kule ambapo tulitoka lipo. Kwa hiyo kama hauelewi tunavyofundisha hapa, itabidi nimwambie Mungu nikate, umenituma mahala ambapo sipo. Yawezekana Mungu kanituma mahala ambapo sipo, akanitafutia mahala pengine ambapo nataka kufundisha, ambapo watu watapokea, kwa sababu mimi najua alama katika ulimwengu wa roho ya kwamba watu ni eneo ambalo nimepewa, na haiwezi kunisikitisha. Nitakaa tu najikalia chini, alafu tunaangalia twende sasa, tutaonana kule mbeleni. Haya mafundisho yanakuja ili kukutoa kwenye ujinga, kwa sababu wengi wetu tunamfuata Mungu lakini wajinga, hatujui kuomba jinsi ipasavyo, na ndio maana tuna matatizo chungu nzima. Tumu manabii, lakini manabii ambao wamefukuzwa kwenye nchi yao. Tuko manabii lakini kwenye nchi hatuko. Hapa ambapo umekuja wewe unasema kwamba nimetumwa na Mungu niende Marekani, niende kuhubiri, hata Kiingereza. Akija hapo unaanza no English, no English. How are you too? No English. Unaanza na no English. Sasa wewe unaanza na no English, unaweza kuhubiri kweli? Utahubiri kwa njia gani sasa? Kwa hiyo fuata kila ambacho Mungu anakufundisha, kikusaidie, kikutoe kwenye ujinga, kikupeleke katika uelewa. Sasa ninazungumzia haya mambo haya. Tunaona Danieli alipata usingizi. Sina muda wa kusoma sana, ama ningekuwa na mtu ambaye anaweza kujua spidi, tungeenda kwa spidi. Danieli alipata usingizi. Ukija katika sura ya 8 mstari wa 26, Danieli aliugua kwa muda wa siku kadhaa. Hizi ni alama ambazo Roho Mtakatifu alikuwa anaachia kutokana na maombi na maono aliyokuwa anapata Danieli. Na hayo mambo hutokea kwa watu kadhaa wa kadhaa. Kwa siku ya leo hutokea, na wengine huwa hawajui kwa nini yanatokea. Lakini yamkini kupitia somo hili ingekuwa ni occasion, yani ilikuwa ni nafasi ya wewe kuweza kujua haya matatizo kumbe ni hiyo. Sasa jambo lingine, jana nilieleza kuna alama ambayo Petro aliwekewa. Petro alienda ako Yopa akasikia njaa. Wakati anasikia njaa, ngoja niingie kitandani nipumzike, akazimia. Yuko katika kuzimia, maono yanakuja. Kumbe mpango wa Mungu ulikuwa kwamba aondolewe akili ya kufunga kwamba mataifa, yeye hawezi kuwaendea mataifa, ni watu najisi. Alama ilikuwa ni njaa ambayo ilimpelekea aende chumbani apumzike kitandani, na alipofika kitandani akazimia, akapata maono. Alipotoka kwenye maono, watu wanakuja kumuita aende kwa Cornelius, na yeye akasema nitaenda kwa sababu hili ndio lile ambalo nimeonyeshwa kwenye maono. Akili ambayo Mungu anatupa inatusaidia kutambua chimbuko la tatizo lililopo na njia ya kutatua tatizo lile. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14, nchi ya Israeli imeingia shida, tauni imeingia, watu wameanza kufa. Daudi akasema haiwezekani, ngoja niende mbele za Mungu. Nazungumzia akili ya kutambua tatizo, chimbuko lake. Danieli akaenda mbele za Mungu. Mungu, kwa nini watu wangu wanakufa na tauni?